Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, tunapiga story na moja kati ya mashabiki wa Harmonize Konde Boy. Hapa ni tuko Tabata, stage ndio inatengenezwa pale kama unavyoona. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na moja kati ya wadau ambao wamefika hapa mapema kwa ajili ya kushuhudia sound check na tukio la kesho. Mambo vipi mwana?
So what's up bro?
Kama kawaida.
Stay fresh kabisa, uko poa?
Niko good kabisa bwana. Naona leo bwana umetimba hapa mapema kabisa kwa ajili ya kuangalia nini kinaendelea. Unaonaje kwanza maandalizi ya show ya kesho ya Harmonize?
Aisee, maandalizi ni mazuri sana. Nimsifie Konde kwamba maandalizi yamekuwa ni makubwa sana zaidi ambavyo mimi nilivyokuwa nategemea mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo tumeona maandalizi yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo kesho kitakuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu show itapigwa siku mbili. Kwa hiyo maandalizi yalivyo kuanzia leo hii tunaona kwamba kesho na kesho kutwa itakuwa ni dunia nyingine hapa Tabata. Yeah bro.
Unaposema dunia nyingine, watu wangependa kujua ni inakuwaje.
Ukubwa utakuwa mwingi. Ukubwa utakuwa mwingi sana. Unyama utakuwa mwingi. Unajua ukizungumzia ukubwa, show yenyewe itakuwa pana sana. Itakuwa pana sana kwa sababu wasanii ambao wanashuka stage leo, watu wakubwa sana ambao watakuwa hapa kesho na kesho kutwa. Ndio maana nasema kwamba itakuwa ni dunia nyingine kwa sababu vitu vyote vitakuwa ni level nyingine sana. Yeah.
Na ukiwa kama mdau wa Konde Gang na hii show ambayo imeandaliwa hapa, unahisi kwamba labda kwa mfano msanii yupi ambaye ungetamani sana kumuona siku ya kesho kuliko mwingine hapa sijui, ukiachana na Harmonize?
I say ni wasanii wengi sana, lakini mimi dream yangu kubwa sana ni kumuona msanii Eddy Kenzo kwa sababu Eddy Kenzo ni msanii ambaye na historia naye kubwa sana katika muziki. Ni msanii ambaye of course nakumbuka kwamba wakati Harmonize ana left upande wa pili ameachia collabo na Eddy Kenzo Inabana. Mimi ndo nilikuwa ni mtu wa kwanza Harmonize kunipost katika page yake wakati ame left upande wa pili nikicheza clip ya Inabana ya kwake na Eddy Kenzo. Kwa hiyo yani nangoja sana kumuona my brother from another mother kutoka Kampala akiwa amelipanda stage hili kubwa kwa hiyo kutokea katika ardhi ya East Africa na alikiwa hapa Tabata. Ndio.
Ukiitazama hii stage, unaizungumziaje ni stage kama stage the way ilivyo hapa?
I say stage ni kubwa sana bro. Unajua mimi wakati naingia hapa mchana mida saa 7 niliogopa sana stage. Unajua mimi nilidhani kwamba itakuwa ni stage ya kawaida labda. Hata kama itakuwa ni stage kubwa basi itakuwa ni stage fulani hivi. Lakini bro, hili ni stage lenye maajabu yake, niseme hivyo kwa sababu sijawahi kuona stage kubwa kwa kutokea katika ardhi ya East Africa kama hili stage la leo ambalo limekanyaga hapa Tabata, Tabata shule. Ni stage kubwa sana, sijawahi kuliona sehemu.
Kwa hapa Dar es Salaam, wewe ni mkazi wa wapi mpaka umesogea huku Tabata leo?
Mimi nakaa Mbezi. Naishi Mbezi Beach, lakini pia na ofisi yangu Gongo la Mboto. Kwa hiyo mimi kiufupi ni mkazi wa Mbezi. Yeah.
Bwana, kesho hapa bwana, unazungumziaje kwamba kwa mfano akitokea H Baba, unahisi kama nyinyi mashabiki wa Harmonize mtampokeaje stejini akisimama kesho hapa?
I said ni swali ambalo limenichekesha sana. Kwa akitokea H Baba ni sawa kwa sababu naye ni msanii. Ni msanii pia. H Baba ana support Konde Gang of course. Kilicho happen kime happen, lakini sisi H Baba ni supporter wetu kama Konde Gang. Kwa hiyo akitokea stage kama kawaida tunaruka naye. Hatuwezi kumwekea kinyongo kwamba labda H Baba ameongea, kwa sababu sisi ni gengi ambayo tunasamehe. Konde Gang hatunaga yale maneno ya kuwekeza bro. Akipanda stage tunaruka naye fresh tu. Hatuna shida na H Baba sisi kama Konde Gang. Yeah.
Pia vile vile ukiachana na H Baba kuna Gigy Money pia. Gigy Money naye pia bwana, kuna kipindi alikuwa anazungumza vitu akawa anadai kwamba Harmonize ni msanii mdogo, Harmonize ni msanii ambaye amemkuta kwenye game kipindi amesha trend, Harmonize ndo akafuata. Lakini Harmonize amempa show hapa kesho. Unazungumziaje kwanza kitu ambacho amekifanya Harmonize kumpa show mtu kama Gigy Money japokuwa alikuwa anamcrush?
Sisi bro kuna wasanii wengine ambao yani hawezi kutupa pressure. Kwa mfano mdogo Gigy Money sawa, tufanye kwamba Gigy Money amemkuta labda amekutwa katika game na Harmonize. Sawa. Una nini? Umefanya nini? Yaani Gigy Money wewe umeandika alama gani katika mziki wa Bongo Flava tuseme? Tanzania hii wewe una alama gani? Gigy Money wewe una msanii gani ambaye umemtoa katika game ya hapa ya Bongo Flava kwamba naye yuko level gani? Ni nani ambaye amemtoa? Kwa hiyo sisi hatuwezi tukashindana na wasanii kama kina Hawa Gigy Money sio kina nani? Sisi tunawasapoti, tunawalipa hela, wanafanya show Tabata, wanapata hela, sisi tunaishi hivyo. Hatuna ile roho ya kinyongo. Kama harmonize angekuwa na roho ya kinyongo, tuseme basi hata zitatuza Simba suza nani angekuwa ashafuta, au kwamba zingekuwa azihivi na wasanii wengi. Ni wasanii wengi sana ambao wamejaribu kumdiss Konde bro, lakini mpaka sasa hivi tunaishi nao, dili tunawapa, maisha yanaendelea bro. Kwa hiyo sisi Gigy Money aje apande stage, bless up, hatuna shida naye.
Na pia vile vile ukiachana na hilo, tukirudi nyuma kidogo bwana, Harmonize anajiita Bakhresa. Ili swala kwanza unalizungumziaje jina la Harmonize kujiita Bakhresa? Unahisi kwamba kwa nini amejipa jina kama hilo?
Harmonize kujiita Bakhresa, mimi kivyangu, yani mimi kibinafsi Harmonize kujiita Bakhresa anastahili bro. Harmonize kujiita Bakhresa anastahili kwa sababu amekaa katika industry sasa hivi ana hata miaka 10 bro, lakini kafanya mengi makubwa, anamiliki mali kubwa. Harmonize anamiliki mwanamke ambaye kila siku ya Mungu anatumia zaidi ya milioni 3 bro. Sasa wewe jumulisha milioni 3 kwa mwezi ni shilingi ngapi? Biliana pale Konde Village. Sasa wewe kwa nini msanii asijiite Bakresa ya bro? Ameandaa stage. Hii stage ni zaidi ya milioni 100 bro. Check stage ilivyo ni kubwa. Hiyo stage pekee yake hapo ilipo. Sasa kwa nini msanii asijiite Bakhresa? Ana mjengo ambao ni zaidi ya bilioni 1. Why msanii asijiite Bakhresa? Bro. Kwa hiyo anastahili kujiita Bakhresa. Yaani kwangu mimi hapa kwa 100% anastahili sana kujiita Bakhresa.
Sasa tukija upande wa pili, ukiachana na Harmonize kujiita Bakhresa bwana, upande wa pili mtu ambaye anajitahidi sana kushindana na Harmonize kwa namna moja au nyingine, mshindani wake katika game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava, Rayvanny. Rayvanny naye bwana anajiita Bill Gates. Hili swala wewe unalizungumziaje? Ni kwamba amemkopi au anataka kushindana naye au unaionaje hii situation?
Kwanza bro, mimi ni nitengue kauli kidogo hapo kwamba Rayvanny sio mshindani wa Harmonize.
Rayvanny.
Rayvanny ana level ya kumuita kwamba yeye ndo mshindani wa Harmonize.
Ndio Rayvanny huyu wa WCB.
Huyu hapa wa WCB sijui na ile bo nyingine ya mchongo. Sio msanii wa kuweza kusema kwamba huyu ni mshindani wa Harmonize. Sisi mshindani wa Harmonize ni Diamond Platnumz only katika ardhi ya Bongo Flava. Ni Diamond Platnumz. Anyway, tuendelee kwamba
Kwa nini sasa unasema kwamba Harmonize yeye sio Rayvanny sio mshindani wa Harmonize hapo? Kwa nini?
brand bado ndogo Rayvanny. Rayvanny bado brand ndogo sana. Rayvanny hakuna msanii hata mmoja ambaye kusema kwamba amemtoa kwamba katika mziki ameweza kujulikana, ameweza kaiti. Wewe utamhitaji msanii ni mkubwa. Msanii ni mkubwa yuko kwenye underlabel bro. Atakuwaje msanii mkubwa? Just imagine bro, hata kama ni wewe. Yaani utamchukuaje Harmonize?